Fanya haya uongeze mvuto wako mbele za watu. Kwanza kabisa kisha umesubscribe channel hii ya Funguka na Mimi TV. Wenzako walioshtukia madini na michongo mbalimbali ya maisha, mahusiano na biashara wapo kwenye channel hii kama familia. Ukiwa na mvuto utapendwa na wengi. Amini ninachokwambia. Tatizo linapoanzia ni kwamba wengi hawajui wanaletaje mvuto. Yaani unawezaje kumvutisha mtu, mtu akakukubali akakupenda kwa jinsi ulivyo. Cha kwanza, zingatia hili kwenye mavazi. Muonekano wa mavazi yawe safi, yanang'aa, yatakusanya macho ya wasiotaka kukutazama wakutazame tu. Usijali gharama, nikwambie tu, ubora wa uvaaji mavazi hayatazami sana gharama ya pamba uliyonyuka. Kuna pamba na mitumba ya bei che yanamtoa mtu mpaka anakusanya kijiji. We. Cha pili, zingatia uwe unanukia vizuri. Inakera sana kuwa karibu na mtu anayenuka kikwapa ama kajasho au wengine midomo pia. Watu wengine wanaweza wasiseme waziwazi, ila unaweza shangaa wanakutenga kimtindo. Kimtindo mtindo tu. Na ukishtukia utajiona upendwi. Anachaguliwa mwingine, wewe unaachwa. Inaumiza, ila shida ilikuwa kwako rafiki. Sasa Funguka na Mimi tuko hapa kukwambia tu. Watu hawatazami gharama manukato unayotumia hata yakiwa bei che na ananukia kimtindo. Kuna yule unayemkubali atakuwa anajileta bila kumuita, na kinywa chako kikawa kinamvutia na dawa ya meno ya jero tu. Wallahi ukosi romance kiss kwa Kiingereza, watoto wasielewe, si unajua. Cha tatu, sali sana, umwombe Mungu akupe mvuto kwa watu. Kuna vibali na mivuto huwa vinafungwa kinguvu za giza. My friend, kwenye dunia kuna watu wanaoiba mivuto ya wengine. Usipokuwa muumbaji, watu wanapita na nyota yako. Kumbuka, kibali na mvuto anaotoa Mungu pekee. Piga ua, hakiwezi kuibiwa. Cha nne, epuka ushindani usio wa lazima. Unaua brandi. Ukiwa unapenda kushindana na kila mtu, kuna muda utajikuta unashindana na watu uliowazidi sana ama waliokuzidi sana. Sasa hiyo itakupunguzia mvuto. Punguza kuongeaongea sana. Kuongeaongea sana inapunguza mvuto pia. Cha tano, mind your own business. Mind your own business my friend. Siri wasiojua watu wengi ni hii. Ukimwona mtu yupo busy sana na mambo yake, wengi wanamheshimu mtu huyo. Ana muda, hana muda wa kujibizana na watu, ana muda wa kupoteza. Hawaonekani ovyo ovyo. Hii inafanya mvuto wake uongezeke sana, kwani kila mtu atatamani awe karibu yake au apate nafasi ya kukutana naye, kumuona tu aridhike. Ndio maana kuna tofauti kati ya yule msanii ambaye mara chache kuonekana sana mtaani ama uwaga anaonekana kwenye show, na yule msanii ambaye kila mara ukikutana sehemu fulani lazima umuone. Kuna tofauti kubwa sana hapo. Cha mwisho cha ziada, kosa lako unaolifanya na ndilo litakalokupotezea mvuto zaidi, hujui kusapoti wengine. Ukiambiwa ukasubscribe channel hii ya Funguka na Mimi TV kwa madini na nondo kama hizi, unaona unapoteza muda ise. Fursa zinaonekana kwa wale wanaoonyesha sapoti kwa wengine. Hebu jizoeshe kusaidia wengine, jizoeshe kusapoti wengine, na ndipo utakuwa na mvuto mbele za watu. Kila mtu atakuwa anakukubali, kila mtu atatamani kuwa karibu yako, kila mtu atatamani kukutazama, kila mtu atatamani uwepo wako. Tukutane kwenye video ijayo. Hii ni Funguka na Mimi TV. Akili ni mtaji.